Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Demi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na imani kabisa umesha subscribe kwenye account yetu ya YouTube. Kama bado, ningetamani ufanye hivyo ili tuwe tunakwenda sawa. Lakini pia ningetamani tuambatane pamoja kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho, tuweze kujifunza vitu vingi sana ambavyo tutavizungumzia leo. Leo tuko na Diamond Platnumz kuhusiana na issue ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaiona kila mtu anazungumzia the way yeye anaona, lakini sisi tuko tunaangalia namna ambavyo msanii akichafuliwa brand yake ni madhara gani ambayo anaweza kuyapata na ni njia zipi ambazo wasanii huwa wanajiingizia kipato. So ukienda ukavunja zile njia, msanii lazima atatapatapa. So msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye brand yake ni kubwa sana, na ukiangalia ile listi ya wasanii ambao wanaweza wakawa wanaaminiwa na makampuni, Diamond Platnumz anaweza kuwa pale. Ni wasanii wachache sana ambao wanaaminiwa na makampuni, na lengo kubwa la watu kufanya sanaa pia ni kuhamasisha makampuni mbalimbali ya magari, makampuni ya bidhaa mbalimbali kama viatu, manini, waweze kuwapa tenda za kuwa mabalozi na vitu vingine kama hivyo, ili waweze kujipatia mkate kama kawaida. Lakini kufuatia issue ambayo inaendelea, tumeiona hivyo na watu wengi wameweza kuizungumzia, na sasa hivi tunavyoongea kwamba huyu dada unayemuona hapo ametrend kwenye mitandao, huenda yeye akanufaika sana kama alikuwa amejipanga kwa ajili ya hichi kitu, lakini hichi kitu kinaweza kikawa ni kibaya kwa Diamond Platnumz na kinaweza kikasababisha kumuumiza. Kwa sababu gani? Hivi vitu vina madhara makubwa. Baadaye huko mbele utayaona madhara ya hivi vitu. Lakini tukianza na masaa machache aliyopita, Diamond Platnumz aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story aliandika yafuatayo: nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani, mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hilo limeshafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran sana. So huyo ni Diamond Platnumz, masaa machache yaliyopita aliweza kuchapisha hivyo kupitia Insta story yake. So yeye ameliweka hivyo, ina maana hajapendezwa na video hizo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So yeye amefanya hivyo. Lakini ni madhara gani ambayo msanii huwa anayapata endapo brandi yake ikichafuliwa? Ni madhara gani ambayo msanii anaweza kuyapata kama brandi yake ikichafuliwa? Nadhani unaweza ukawa unajua, au kama hujui, twenzetu pamoja. Mimi naitwa Mr. Deme. Kaa hapo hapo tuendelee kusikiliza. Madhara ya kuchafuliwa kwa brandi ya msanii yanaweza kuwa makubwa sana na yanaweza kuathiri kazi yake kwa njia mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya madhara ambayo yanaweza kutokea endapo msanii atakuwa amechafuliwa brandi yake. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakiona kama brandi yake itakuwa imechafuliwa ni kupoteza wafuasi. Wakati brandi ya msanii inachafuka, wafuasi wanaweza kuhamasika na kuacha kumfuata au kumfuatilia, jambo ambalo linaweza kupunguza umaarufu wake. Kwa hiyo unaona kabisa hivi vitu vinavyoendelea vinaweza vikapunguza au vikapoteza wafuasi wa mtu ambaye anakuwa amechafuliwa au msanii ambaye anakuwa amechafuliwa brand yake. So kitu kingine ni kupungua kwa mauzo. Hapa inakaaje? Ikiwa msanii anauza mziki wake au bidhaa au tiketi za matukio, kuchafuka kwa brand yake kunaweza kukasababisha kupungua kwa mauzo. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa tena hawana ile hamasa wakisikia labda Diamond Platnumz anapiga labda club fulani labda Mwenge, au anapiga club fulani sehemu fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa yule alifanya tukio fulani au tumechoka na vitu vyake hivi, kwa hiyo watu wanaweza wasiende. So hiyo inaweza ikampelekea kupungua kwa mauzo yake ya muziki wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ni kikubwa ni mikataba ya kibiashara. Hapa kuna mikataba ya kibiashara, wasanii wengi wanatakiwa wawe makini sana kwamba the way unajiweka, makampuni yanaangalia. Na kama nilivyosema mwanzo, Tuna wasanii wachache sana ambao wanaaminika na makampuni kuweza kufanya nao kazi. So ukiona umebahatika kufanya kazi na makampuni, inabidi uzidi kujiweka smart, na vile ambavyo walikupokea na kuanza kukuamini, usisahau ule mlolongo ambao ulikuwa unaishi. Mikataba na makampuni, kampuni ambazo zinafanya kazi na msanii zinaweza kuamua kuvunja mikataba yao kwa sababu ya hofu ya kuathiriwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu video au vitu ambavyo vinakuwa vimevuja kwa ajili ya kwenda kuchafua brand ya mtu vinaweza vikawa vina affect mpaka kuna baadhi ya bidhaa za makampuni ambayo labda huyu msanii anaweza akawa yeye ni balozi na vitu vingine kama hivyo. So lakini kitu kingine ni mijadala ambayo inakuwa inazuka kwenye mitandao. Hii mijadala ni sio mizuri sana. Kuchafuka kwa brandi kunaweza kuanzisha mijadala katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ambavyo inaweza kuathiri picha ya msanii. Kwa hiyo ukiangalia hii mijadala ambayo inaendelea, watu badala wa discuss kuhusiana namna gani ambavyo tunaweza kupeleka mziki wetu mbele zaidi, tunaweza kufanyaje. So watu wanakaa wana discuss vitu ambavyo sio vizuri sana, vitu ambavyo sio vyema sana. Kwa hiyo vile vitu vinaongezea kushuka au kuporomoka kabisa kwa brandi au picha ya msanii huyo. Kitu kingine hapa nachokiona ni kwamba akisha chafuka, brandi yake ikisha chafuka, atatumia nguvu kubwa kuweza kurudi alipokuwa. Msanii anaweza kuhitaji kufanya kazi kubwa ili kujiimarisha tena, ikiwa ni pamoja na kutoa maelezo, kuomba radhi au kuboresha picha yake. Kwa hiyo hii unaona kabisa kwamba brandi ya msanii ikichafuka, kwa sababu kutengeneza brandi ni kazi ngumu sana, na ndio maana sio kila msanii ni brand. Yani sio kila mtu anaweza, kwa sababu pale Diamond ye mwenyewe ni biashara, sio kila mtu yuko hivyo. Kwa hiyo akichafuka inaweza ikamchukua nguvu kubwa kuweza kujirudisha pale alipokuwa. Mabadiliko ya mtindo wa kazi. Lazima ukishachafuka kunakuwa kuna shida, lazima ujiangalie tunarudi vipi, tunafanyaje ili tuweze kurudi. Baadhi ya wasanii wanaweza kubadilisha mtindo wao wa kazi au kuhamasisha ujumbe tofauti ili kurejesha imani ya mashabiki. So ni nguvu kubwa inatakiwa itumike endapo ukichafua brandi ya mtu. Kwa hiyo jamani, brandi ni kitu kigumu sana kukipata. Kwa hiyo unapotumia nguvu kumharibu mtu, kumchafua mtu, kiukweli ni hatari sana. So nini kifanyike ili kukabiliana na madhara haya? Msanii anaweza kuzingatia mikakati ya kujenga tena brandi yake, kama vile kuwasiliana na mashabiki, kutoa maudhui ya ubora na kushirikiana katika shughuli za kijamii zinazosaidia kurejesha imani. Hivi vitu ni vigumu sana. Kwa hiyo lazima wasanii wawe wanajua kwamba wametumia muda mrefu sana kujitengeneza, wasiwe wanaruhusu vitu kama hivi kutokea, kwa sababu kinaweza kikaua brand yake, lakini pia biashara yake. So ukiangalia vyanzo vya mapato vya wasanii sasa hivi vimeongezeka tofauti na zamani. Kwa msanii, ukisikia msanii au mwanamuziki ambaye yuko brand yake ni kubwa, anaweza akafanya mauzo sehemu tofauti tofauti. Yani anaweza akafanya mauzo sehemu tofauti tofauti. Mauzo ya muziki, mtu anaweza, siku hizi hamna CD, lakini siku hizi kuna mitandao ya kijamii. Mtu anaweza akauza Spotify, akauza Apple, akauza Amazon, huko kote mtu anaweza akauza muziki. Na yote hiyo inatokana, watu hawawezi wakakufuatilia tu. Lazima uwe umejiimarisha vizuri na uwe umejiwekea misingi mizuri ya watu kuweza kukufuatilia. Lakini pia kuna matukio ya live, wasanii wanapata hela. So ukiitisha show watu wasije kuna live zako kwa sababu tu tayari kuna sehemu umeshachafuka, kuna picha mbaya tayari mashabiki zako waishajitengenezea. So hiyo inaweza ikakupelekea kukuzorotesha. Kwa hiyo lazima wasanii wawe makini na hili pia. Lakini pia ambacho ningependa kukazia zaidi ni kuna mikataba ya kibiashara. Hapa kuna mikataba ya kibiashara. Tunahangaika kama sisi thejinnaz platform, tuna project zinaitwa Muziki Tangazo. Hizi huwa tumelenga kuaminisha makampuni na wasanii ili waweze kuconnect na kuweza kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikiona kwamba brand ya mtu inaharibika kidogo inakuwa ni changamoto sana. So hapa kuna mikataba, wasanii wengi wanapata mapato kupitia mikataba ya udhamini na makampuni mbalimbali. Hii inaweza kujumuisha matangazo na bidhaa au huduma. Kwa hiyo wasanii wanatakiwa wajibrand ili makampuni, sasa hivi tuna makampuni mengi sana, na kitu ambacho kinasumbua watu, kinasumbua vichwa vya watu, naona kuna magrupu mengi watu wanahangaika ni namna gani wataweza kuuza parachichi zao nje ya nchi, ni namna gani watapata masoko ya bidhaa au huduma zao. So hawa wasanii wana watu, wanafuatiliwa na watu. So msanii ni platform, kisha kuwa na uwezo wa kufuatiliwa na watu unaweza kuuza kitu. Kwa makampuni watumie watu vizuri na hawa wasanii watumie brand zao vizuri. Mimi mawazo yangu ni hayo. So hichi kinachoendelea kimekaa hivyo, lakini tunaweza tukampa pole nyingi Zuchu, kwa sababu kuwa na mtu ambaye anapendwa na kila mtu, kuwa na mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi ni changamoto, lakini changamoto ndio akili. Na imani kabisa atakuwa na akili kubwa, atakuwa na uwezo wa kuhimili vitu vikubwa baada ya hizi purukushani, lakini na vitu vingine vingi. Yani changamoto ndio akili. So Zuchu ataendelea kuwa imara na imani kabisa. So hivyo, lakini kuna upande wa brand, nadhani kwangu imekaa hivyo. Sijui wewe unaliongeleaje? Nitamani nione mawazo yako pia kupitia kwenye comment hapo chini, uniambie wewe unalichukuliaje au unachukuliaje haya matukio ambayo huwa kama yamelenga kuchafua brand ya mtu au kumbomoa mtu, huwa unayachukuliaje, hususan leo kuna upande wa biashara ya muziki au kwa wasanii? Natamani kuona mawazo yako yamekaaje. Mimi naitwa Mr. Mdeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform, lakini usisahau kwamba Wabike Phone Accessories bado wapo kwa ajili ya kukushauri, wapo kwa ajili ya kukupatia bidhaa za vifaa vya simu kwa gharama nafuu zaidi. So hawa ni watu wetu ambao ukiwapigia simu moja tu watakuhudumia kwa uaminifu mkubwa sana. So unaweza ukawapigia ukiwa popote pale Tanzania, hata nje ya Tanzania. Wewe wapigie, waambie kitu ambacho unahitaji. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya simu aina zote. So fanya hivyo, wapigie. Namba yao ya simu ni hii hapa 0714 12 10 02. Ukifanya hivyo umetisha sana.